Oza oza. So guys, mi nina swali. Mnaviewaje partnership?
Eh,
As in sasa partnership in the sense that capital imecontribute 70-30 ama 45, mwingine 55. Mnaonaje kwa contract itakuwa like bado mtakula chwani chwani ama itakuwa based on the capital sharing? Na nini ndio itakuwa inawa guide? Juu ni likely sana mkiingia biz mkiwa mabeshte, ni likely
mnasahau wingi.
Nyinyi biashara mnaweka
kuna tena okay, mmoja anaweza kuwa empathetic, mwingine anaweza kuwa selfish. So the empathetic one ako likely ku contribute more na kuvuna less. Unaona? So nini ndio itakuwa inawa guide? Hiyo ndio kitu sana nataka kujua yani.
So mi na feel tu ukiangalia partnership unafaa uangalie na the capital yenye msee ana bring. For example, kama mlikuwa mmebring 50-50, pia kwa kukula ni 50-50, pia kwa losses ni 50-50. Kama ilikuwa 70-50 ama 70-20, yeah, 70-30 sorry. Pia kwa kukula the same, kwa losses pia ni hivyo. Isikuwe ati sasa wewe unataka kwa kukula wewe unakulanga 70% alafu tukienda loss unataka kunikula 70%. Ah, wacha ikuwe tu equal. Kama tulisema ni 70-30 kwa kukula, pia kwa losses tuli 70-30.
Naona hiyo msingi iko sawa. Yeah, like just have a contract yenye ina waongoza, yeah.
Wanafaa kunormalize ni kuweka contract, kitu inawaguide. Juu sasa normally biz mazee, kwa biz ukiweka something like friendship haitakuwa beneficial to all. Someone is likely to gain more than you.
Si mnaweza kuwa marafiki wa dhati na msiumizane.
Hakuna hiyo.
Ama pesa inabadilisha akili.
Kuna
Wewe
Na mna start off aje? Unajua kuna situation mimi nimeona mabeshte waliingia biz.
ile
Alafu profit za like the first 3 months beshte moja aka recommend, acha hizi profit za the first 3 months ziingie kwa biz. Unaona unapata.
zirudi kwa bill.
Zirudi kwa biz msikule. Sio kama mnaelewa.
Ehe.
Alafu sika happen after hizo 3 months, the fourth month huu mmoja akapata issue. Si unapata?
Ba issue aje?
Alipata another nini? Another case yenye ilikuwa inahitaji do zaidi. Tuseme maybe madhake ya kuosi na stuff. So aka decide ku dissolve hiyo biz. Na mind you, the first 3 months hakuna biz inachukuanga profit the first 3 months. So inamaanisha like the first 3 months ni loss, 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 loss. So the fourth month hamjatengeneza kitu, hata labda business iko kwa negative. Na huyu msee amepropose muingie insolvency. Unaona? Sasa situation kama hiyo una handle aje?
Hapana, atu do place ingine. Si hii kitu ni business. Ukiangalia business in terms of wewe ukipata shida unaweza kuja na utoe do kwa hiyo business, basi hakuna business. We act ni kama hukuwa na hii biz. Tafuta mahali utatoa do kwingine. Mambo yako ya nyumbani isifanye tuharibu biashara.
Na mnaweza kopeshana do kwa members within, mkopeshane do kwa biz. Sema
Lakini si for the 4 months, si for the first 5 months, hata 7. Way later after business imeshafika point tumekuwa na like 3 consecutive profits. Hapo sasa ukianza kuniambia okay, kuna ile do yenye tunarudishanga kwa biz this time around, unaweza nikopesha alafu nitarudisha na a higher percentage ama na ka small interest, it is okay
umeleta point muhimu sana. Like mtu akiomba do kwa biz, hata kama ni member wa hiyo biz, anafaa alipe na interest.
of course. Kama si hivyo basi mtakuwa tu tunachotanga. Kama ileti interest inamaanisha to grow, na kila siku kunapatikana kitu inaitwa inflation. Unaona? So kama unaweza borrow uende utumie na vitu zingine na urelate na interest, inamaanisha tuko tu on the same place ama tuko lower, kwa sababu inflation already iko higher than us. Una get? So the moment una borrow do kwa biz, hata kama ni mimi founder wa hiyo biz, nikiborrow do kwa biz lazima nirudishe na interest. Kama mnataka hii business grow to the level yenye tunaona such big companies imegrow to, lazima kukuwe na hiyo discipline.
Na mna decide aje kwa work? Kwa sababu obvious kuna mtu mmoja atakuwa hardworking kushinda mwingine. Na
Kwa work rate.
Mi naona
kwa work rate. Na tuseme tumeanzisha biz.
Work rate in terms of inahitaji sisi wote tuko pale present.
Tuseme maybe hatuna do ya kulipa wasee.
Sisi ni sisi tu.
Tukae. Hata in fact tutakuwa tu hapo, hata kama wasee wengine watakuwa, definitely lazima tuko tunapitia book of accounts, tuna hizo.
Sasa ni sisi ndio mko.
sasa kila mtu ana
So kuna work rate ya mtu mmoja ana work zaidi kushinda msee mwingine. Mna decide aje ku differentiate? Juu msee anafanya work rate kubwa, ideally anafaa kuwa analipwa. Juu the moment ana insert time, time ni money.
Yeah.
So mna decide aje ndio isikuwe like mzee mmoja anakaanga tu anangoja tu kukula do?
Anakulanga tu profit.
See, you specialize.
Ah, sasa si hapo mnaeka na contract.
Mina contract bado.
For example, hapo si kuna contract yenu yenye mko nayo. Hiyo contract yenu lazima istate. For example, wewe unaweza kwa tuseme ni business ya labda bales, si ndio? Tutumie hiyo kama example.
Bills.
Bales unapata ni mtu mmoja tu anakaanga pale, yeye ndo anajua kuziendea, yeye ndo anajua mali inafaa kukua. Sorry, so yeye akifanya hiyo input yeye unapata ni yeye ndo anakuanga hapo most of the time. Mimi nafanya vitu zingine. Tunaweza compensate hiyo time yake, tuseme utakuwa unakula hizi profit za shareholding, but utakuwa unalipwa 20,000 per month for the work you do. Unaget? Kuna hizo contractions zenye mnaweza fanya kama siko present. Kama sio tuko present, tunaweza sema juu mimi sifanyi vitu mingi, labda mimi nabaki tu kufanya accounts. Wewe una source customers, yani hii business tukiangalia you can do it better kama niko ama siko. Unaget? Unaweza sema wewe utapata 15K, mimi napata 5K per month aside from our profitable yenye tunagawana. Unaona? So hiyo inaweza kuwa one of the ways ya kusolve. Juu huwezi sema effort yake iende unrewarded.
Na nani ako hapo kukeep in check? Kwa sababu mko mabeshte, ni likely mtu mmoja anaweza ogopa, ama acha nisitumie jina kuogopa, anaweza kuwa tu ana hold msikosane ndio asi confront some issues, asikuja kwambie na buda wewe unakuanga lazy. So nani ndiye atakuanga hapo ku keep in check? Nani ndiye atakuwa like
Tena usiingie business na mtu mwenye ajitumi, utakuwa frustrated.
Such cases inahitaji discipline.
Lakini sasa unaona discipline, ama nyi wote tu mko in check. Wewe unaniangalia, mimi nakuangalia. Siwezi kuja nione umechota kitu kwa biz alafu ninyamaze. Ile sasa si tunauza hizo bales tulikuwa tumetumia kama example. Nikuje nipate tuliingisha bale 19, umechota moja, zimebaki 18. Sitanyamaza, nitakwambia okay, wewe ndio ulikuwa job jana, mbona bales ziko 18 na zinafaa zikuwe 19 na hujaziweka kwa tally sheet ama mahali tunaandikanga hizo bale ikiingia ama ikitoka. Unaona? Lazima tukue tunaangaliana, like ikue mimi nakucheck, wewe unanicheck, because huwezi kuwa ati tunataka mtu wa nje akuje tuangalie, pia anaweza leta differences. Unaona? So ni one, ni both sides. Kama nilikuja job jana, najua kesho ni wewe unafaa uingie. Na ukiingia ukose kuuza, tunaangalia kwa nini wewe unakosanga kuuza na mimi nikiingia nauza. Lazima tukuwe na hizo hard discussions. Ndio maana unasema, unaambiwa ndio mwingie business na a friend, lazima mkuwe mshakuwa mature in that friendship. Mnajua tunaweza confrontiana anything. Naweza kuja nikwambie, by the way, wewe hujitumangi. Juu angalia siku zako zote tunauza losses. Siku zangu tunauza profit. Kwani wewe unafanyanga nini yenye ni different? Unaona, unaweza kuwa wewe unakujanga unafungua unakaa huku ndani. Mimi nikifungua naita wasee. Unaona? So lazima kuwe na hiyo mna counter check tu. Na hiyo room inawekwa ma CCTV.
Accountability.
Juu hatuwezi trustiana. Unajua Nairobi nilikuja kujua rafiki ni siku moja. Next day anaweza kuwa yeye ndio adui yako. Unaona hata wengine walianza one year, sasa hii imeisha. Gachagua.
Hiyo topic ya business na friends in business ni a bit tough.
Friends in business ni hard, ni very hard. Inataka mkuwe very disciplined. But nimeona people who have worked it out.
Tena naweza recommend like ndio mwingie in business na mko friends, kila mtu kwanza ajiestablish, because mkisema ati ndio tunaanza ni ngumu, juu sasa mnajua ukianza pia una learn from mistakes na stuff. As in kuja kama uko already build, mimi nikuje nikiwa build, si unajua ukiwa build already unajua principles zimekufanya ufikie hiyo level, the other guy anajua zenye zimemfanya afikie hiyo level.
Yeah. Na pia una understand, sorry kukatiza.
Sasa
Na pia una understand mali umetoka. Unajua most of the time businesses huanga za kwa let down na msee mwenye haelewi kukuwa maskini nini. Unapata mimi naelewa, manzee siwezi taka kulala job. Unajua nikilala job nitarudi ushago. Na wewe unajua hizi vitu zikuja tu. Unaona? So una ile impact. So nimeget hiyo point yako ya kuna lazima kuwe ushaji establish. Juu kujiestablish unajua nikilala hii business yangu itarudi chini.
Tarudi chini na uta appreciate. I think mtu mwenye amewaka ameshapata kitu ana appreciatingi value yake, lakini ati ndio tunaanza, utapata maybe we intrinsic, maybe wewe ulizaliwa na talent tu, ulizaliwa na talent ya kujituma. Mimi sijazaliwa na talent ya kujituma, nitakudrag down
Kuweka nyuma sana.
na haitakuwa kitu fiti.
Unapata unaingia losses. Na shida ingine inakuanga kuna watu sasa wanaingia friends in business alafu sasa wewe unasahau kuweka contract. Sikusahau, like kuna zile businesses unapatanga zilianza hata hamjui. Unapata YouTube yetu ilishaanza kulipa. Manager wetu hajaitu show.
Unapata wewe unapiganga tu shughuli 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 shughuli, but amjejua ni lini mtafika mweke contract juu hii biz ilianza kama mchezo. Ilianza tu tunaendanga kwa kiwanja, tunapiga YouTube, tunarudi. Hii kitu ikaenda ikaleta do. Hatujui venye tuta differentiate, hatujui vile tuta divide hiyo do. So hakuna contract mko nayo. With the time tunakuja tunajua, kumbe na nini ndo anakuanga msanii wa hii group. Juu obviously hata tukienda tukue popular, kuna ule msee tu stand out mmoja kama Sauti Sol, BN, nani, Dante. Yani kuna tu
Huyu ni msee ameunderstand kila kitu about it.
ule mtu mmoja stand out. Sasa unapata huyu msee mmoja mwenye ame stand out, unafika mahali anaanza kuona, kumbe kitu tunaweza piga solo. Na watu.
I think that's really it. Ndio? Juu BN sahi, sema BN akiamua sahi kupiga collabo na mtu kama Fally Ipupa, kutakuwa na respect. Juu kila mtu amebuild.
Unaona? Sasa ndo nakwambia, sasa unapata juu sasa nyinyi mlianza bila kujua. Hii biz ilianza, tumefika tuko na millions but hatukujua ikianza. So hatukuweka hata vitu kaa contracts, tuko tu blank. Hatuna kitu inatu guide. Pesa you come tuna divide tu. But
Kuna mwenye alipata kadem kakamcontrol, anachuja tu ma profits.
unaweza pata hata hii do ilianza tu 100K. 100K ni kitu tunaweza gawana haraka haraka, 25 25 25. Hii kusumbui. Kuna siku itafika ikuwe 1 million. Unaanza kuona 1 million imeingia kwa, sema for example inaingia kwa account ya mse, anaanza kuona acha nikataa wasi nikwambie iliingia 750. Unaona?
Na juu si hatujui nini inaendelea.
Juu sasa hatujui na contract haiko, ya ashatukulanga tu. Hatujui kumbe anatu down price, anatu down, unaona? So ndo nilikuwa nasema hiyo mtu wakaje hiyo kitu yenye unajua sasa ndio time ya biz.
Inakuwa noma.
Ama tafika point gani yenye itakuwa like, hey, by this tumefika mahali tunahitaji contract. Unaelewa?
Si mi naona as long as biz imekuwa more stable, imekuwa kubwa zaidi tofauti na mwanzo, that's when you should establish a contract.
Naelewa.
Na what if okay.
Kama tuseme saa hii Point Blank tumeanza kushoot kwa studio, like tu viewership yetu imeenda juu, tunaanza kupata endorsements, hapo ndo saa tunaeka vitu kwa contract. Kila mtu tayari like tu siku yenye tutafikia hapo, kila mtu tayari atakuwa anajua mi nafanya hii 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 hii, unaona, tumeshagawizana nini, yani it's more professional. Like inaweza anzia tu kiutani, but the more it gets professional, we also have to be professional with it
Sasa ndo nauliza, when do you know now it is professional?
when it's different from the start.
Kuna
Mine to be sincere, siwezi pigia hesabu. Siwezi pigia hesabu mali si mi na control. Sasa tuseme kama ati tuseme nafanya kwa podcast na tunalipwa sijui nini, manager na control. Hiyo siwezi pigia hesabu. Utakuwa frustrated tu bure. Juu hiyo do uioni venye inakuja, utakuwa unasikianga rumors. By the way mnalipuanga 1 point something. Maybe ni uongo, maybe ni ukweli. Ukasirikie manager. Si unaona? Mtakosana tu bure. Niko hapo tu for great time.
Ati
Busy yangu nitafanya yangu.
Wachana sana sana sisi wenye tuko na different.
Aha.
Let's assume wewe uko na different path in terms of career, mimi niko na different path in terms of career, huyu ako na different, huyu ako na different.
Aha. Aha. Aha.
Wachana na hiyo yenye tunaweza sema, mimi naweza fanya kitu yangu.
Aha.
Kuna ile yenye sasa sisi wote ni wasanii.
Aha.
Yaani hapa ndo tunakula bro.
Na tuko kama group.
Tuko wanne tu hivi.
Sasa hapo inataka mtafutie mtu wa kuwa na control.
Je.
like manager.
Unaona venye Sauti Sol kuna mtu anawa control. Like kuna msee ana handle contract zao.
Yeah,
Ana receive na nini.
so that's our manager.
Si ati hatujui venye inaingia, tunajua, but tunataka huyu msee control. Juu mimi na ikiniangukia nitakuwa mchoyo. Nitadanganya.
Naanza kukuambia manzi, unajua tulikula 750 kwa hiyo gig. Sasa tulienda mpaka Burundi.
Mimi nisiongee na ule promoter.
Unasema.
Mtu mwingine ndio aongee na promoter. Juu mimi naweza ongea na promoter niambie 750, mimi nakuja tusoma.
Yeah, inafaa hiyo.
Alisema 250. Alisema 250 na hata hakuna kitu kingine. Unaona? Sasa hiyo ndio sasa unaangalianga utajuaje siku ya kuweka hiyo contract.
Eh, uanganoma man, uanganoma. Kwanza kama una financial
Intelligence.
intelligence, mtu mwenye ako na financial intelligence hapo atawakulia.
Mwenye tu anajua kupiga hesabu na anarudisha data vizuri. Nakuja naambia hapana, hiki tulikula 750.
Hata anaweza cook. Si anaweza cook tu kila kitu.
750 na watolea marisiti ndio hizi vile ziliingia ndio hivi niliwagawanishia.
Basi
Na wasanii wote wamefall for that.
Unakubali by the time ile
ni bora kama kila mtu basi anajua vile inaingia.
ile siku utajuaje? Unajua hizi gig ni different.
Utajuaje?
For example, Unapata siku ya kwanza tulipiga, for example, show, live podcast ya kama JKL, katuachia kama mita. Tumeenda tumepiga podcast ya mtu mwingine, labda wale watu wa majuu majuu, Steve nani.
Na hizi ongelesha watu wanne, atasema leader ni nani? Leader aende.
Haizi tuongelesha sisi wote, atatuambia ehe, nani huwa coordinator.
Eh, that's it.
But see the receipts of the original transaction.
Si anaweza cook.
Si naweza cook tu, naweza kuletea receipt nikwambie ndio hii nililipo, tulikula mita kama brand.
Hata naweza mwambia tumia namba fulani ende Jonte, alafu niambie Jonte nitumie tu so. Sasa mimi nitasema, ah, si Jeff alisema mtu anaitwa Jonte anitumie. Utajua aje?
Hata inaingia tu kwako, alafu unaambia Jonte nitumie tu, so nitakurudishia.
Bas ndio hii.
Alafu natuonyesha Jonte.
We tunafungua basi kama joint account, everybody has access to the account na anajua kiasi kipi kinaingia.
Labda sasa useme hivi inaweza make sense.
Joint account, eh?
Eh.
Eh, noma noma.
Juu hapo hivyo unaweza kuwa unafanyanga tu kazi na wasi, kumbe ana make mamita.
Being on the know while on the go.
Manze.